Mchana wa leo tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali juu mbinguni, mbele yetu liko somo ambalo mnatamani kunena nasi. Nitumie kama upendavyo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Somo linasema YAKUPASAYO KUTENDA. Halo? Yakupasayo kufanyaje?
Kutenda.
Kutenda. Unapomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapoamini ya kuwa Mungu ndiyo chanzo cha maisha yako, unapoamini ya kuwa Mungu ndiye chemchemi ya uzima wako, unaposubiri kurudi kwa Yesu mara ya pili, unaposubiri ahadi za Mungu za maombi unayemwombea, yako yakupasayo kutenda. Haleluya. Katika kitabu cha Matendo sura ile ya 9 aya 6, kipo kisa cha mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Sauli. Alikuwa mtumishi wa serikali aliyekuwa anawaua watumishi wa Mungu, na siku moja akiwa njiani akielekea kule Dameski, ndipo Yesu akamtokea, na baada ya kumtokea, aya 6 anamwambia, ingia mjini, utakutana na mtu mmoja naye atakuambia yakupasayo kufanyaje. Lakini kitabu cha Matendo sura ya 10 aya 6 kuna kisa cha mtu mmoja Kornelio. Huyu alikuwa ni mtu wa Kaisaria, na huyu naye akiwa anatoa sadaka na sala zake kwa Mungu, lakini baadaye Mungu akamwambia, tuma watu kule Yafa, nao utamkuta mtu mmoja anaitwa Simoni, naye atakwambia yakupasayo kutenda. Mambo yakupasayo kutenda katika Biblia nzima yako maneno mawili tu hayo katika mafungu niliyokutajia. Kwa hiyo tunapomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapomwamini Kristo, Yesu anatuambia yatupasayo kutenda. Halo? Ndio maana Yesu anasema katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 aya 21, hilo usisome tu, mtu wa Mungu, utasoma baadaye. Mathayo sura ya 7 aya 21 anasema, sio kila niambiaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa nini, bali yeye afanyaye mapenzi ya nani? Swali kubwa, mapenzi ya Mungu ni yapi? Hayo ndiyo yatupasayo kutenda, na ndiyo somo letu siku hii ya leo. Lakini kwa kuwa hali ya hewa lazima niende haraka, yatupasayo kutenda, jambo la kwanza. Halo?
Yes.
Jambo la kwanza yatupasayo kutenda, wakati tunaimba wimbo nambari 158, umwendo gani nyumbani, tunapoenda nyumbani kwa Mungu yetu ambaye yeye ndiye aliyetuumba, ambaye yeye ndiye mkombozi wetu, ziko hatua za kutembea, ambayo jambo namba moja tupasayo kutenda ni kusoma maandiko na kuyaishi. Haleluya. Kusoma maandiko na kufanyaje? Mzee wa Shirima, utakamata maiki kwa haraka sana, hata unayeandika inabidi uende kwa spidi kubwa sana. Jambo la kwanza tupasayo kutenda ni kuyasoma maandiko na kuyaishi. Halo? Kwa nini tunapaswa kusoma maandiko na kuyaishi? Maandiko tunaposoma yanatufanya kututenga na dhambi. Haleluya. Mtu anaposoma maandiko, anapoyafahamu maandiko, anapoyaishi maandiko, yanamfanya yamtenge na dhambi. Haleluya. Kitabu cha Zaburi 119 aya 11. Zaburi 119 na ile aya 11 yanatufanya tutenge na dhambi katika maisha yetu tunayoishi. Zaburi 119 aya 11.
Inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Naam, inasema, moyoni mwangu na nimeliweka neno lako, Ili nisije nikakutenda nini?
Dhambi.
Kwa hiyo kumbe tunaposoma maandiko ili tusije tukamtenda Mungu dhambi. Halo?
Yes.
Lakini kwa nini tunasoma maandiko? Ili tutakaswe. Haleluya. Maana neno la Mungu ni kweli na utakaso. Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu ili tutakaswe. Haleluya. Ndio maana ili utakaswe na damu ya Yesu, lazima utakaswe unaanzia kwenye neno lake. Haleluya. Hauwezi ukatakaswa na damu kama hujatakaswa na neno la Mungu. Kwa hiyo tunaposoma neno ambayo yatupasayo kutenda kwenye maisha ili tupaswe kutakaswa. Kitabu cha Yohana 17:17, kwa sababu ya muda, neno la Mungu linasema uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndio. Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu ili tupate kufanyaje? Kutakaswa. Hayo ndiyo yatupasayo kutenda namba moja. Lakini tunaposoma neno la Mungu, kwa nini tusome neno la Mungu?
Kwa kuwa neno la Mungu lafaa kwa mafundisho. Haleluya! Maana neno tunaposoma linatufundisha na neno tunaposoma linatuelekeza na neno tunaposoma linatuonya na neno tunaposoma linatuelekeza yatupasayo kutenda kwenye maisha. Timotheo wa pili sura ile ya 3 aya 16, neno la Mwenyezi Mungu linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki. Neno la Mungu katika Timotheo wa pili sura ya 3 aya 16, tunaposoma neno hili kwa kuwa lafaa kwa mafundisho, hakuna neno lingine linalofaa kwa mafundisho kama neno la Mungu wetu aliye hai, kama neno la Mungu wetu aliye hai. Lakini kwa nini tunasoma maandiko? Why tunasoma maandiko? Kwa tunasoma maandiko ili litupatie hekima. Haleluya! Maana neno la Mungu limejaa hekima, neno la Mungu limejaa maarifa, na neno la Mungu lina busara, na neno la Mungu ni nyenyekevu, na hivyo limejaa hekima na maarifa katika neno la Mungu. Zaburi 19 ile aya 7. Kitabu cha Zaburi sura ya 19 na ile aya ya kwanza, aya ya 7.
Aya 7 inasema, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Ndio. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima.
Ushuhuda wa Bwana ni amini, Humtia mjinga nini?
Hekima.
Kwa hiyo kumbe neno tunaposoma hili linatutia hekima neno, ambapo laiti viongozi wa serikali na viongozi wa dini mbalimbali wangejua hekima pekee inayopatikana kwenye neno, basi maamuzi yao, katiba yao ingekuwa ni neno la Mungu wetu aliye hai. Maana neno limejaa hekima. Neno la Mungu limejaa hekima. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 4 aya 29. Wafalme wa Kwanza sura ya 4 aya 29. Utaona Mfalme Suleimani akijazwa hekima na neno la Mungu wetu wa mbinguni. Aya 29 inasema ndio.
29 nasema Mungu akampa Sulemani hekima
Mungu akampa Suleimani hekima, ndio,
na akili nyingi sana
na akili nyingi sana na moyo mkuu
na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani.
kama mchanga ulioko pwani. Kwa kuwa neno la Mungu tunaposoma linatujaza hekima, na Sulemani alipoomba akapewa hekima. Ndiyo maana ukirudi sura moja katika sura hiyo, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia aya ya 16 hadi 28, kuna kisa cha wanawake wawili makahaba ambao walikuwa na watoto, na mmoja mtoto wake akafa, na wakiwa wamelala usiku akamuiba mtoto wa mwenzake, na kesi ikaenda kwa Sulemani. Kwa kuwa Sulemani alikuwa amejazwa hekima na Mungu wetu wa mbinguni, akaamua kesi ya kuwa leteni upanga tukate mtoto mgawane. Habari ya kuwa uchungu wa mtoto aujawae nani? Hicho kisa utasoma kwa wakati wako. Lakini aya 28 katika kisa hicho inaeleza hivi, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 aya 28 inasema, na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyohukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake. Haleluya! Kwa hiyo neno la Mungu lina hekima. Laiti tungejua kwenye maisha yetu, wewe baba wa familia, wewe mama wa familia, ungeweza kutumia neno kuamua katika maamuzi ya familia, maana neno limejaa hekima. Lakini kwa nini tunasoma neno? Ili lituongoze. Haleluya! Ili lituongoze. Ili lituongoze. Zaburi 119 aya 105. Ili lituongoze. Tunaposoma neno ili lituongoze. Zaburi 119 aya 105 ndiyo inasema.
Inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
Naam. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu.
Kwa hiyo neno tunaposoma ili lituongoze, maana kama sisi wa Kristo nuru yetu na njia yetu ni neno la Mungu wetu aliye hai. Lakini kwa nini tunasoma neno? Kwa kuwa neno ni mkombozi. Haleluya. Neno ni mkombozi. Kitabu cha Yohana wa kwanza, sorry, Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza aya ya kwanza. Hapo mwanzo palikuweko na nini? Naye neno alikuwa kwa nani? Naye neno alikuwa nani? Msomaji endelea.
Huyo Mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Ndiyo.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndiyo. Aya 14, aya 14.
Aya ya 14 nasema, naye neno alifanyika mwili
Ndiyo. Huyu neno ambaye ndio tunapaswa kusoma kwenye maisha akafanyika mwili, ndiyo, akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee
utukufu kama wa mwana pekee ni Yesu Kristo huyu atokaye kwa Baba na amejaa neema na kweli.
atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Haleluya! Kwa tunaposoma neno kwenye maisha, kwa kuwa neno ni ukombozi.
Amen.
Neno linaposema usiibe ili liokoe maisha yako, huenda unapoiba ukapigwa na ukafa. Kwa hiyo neno ni ukombozi kwenye maisha yetu. Haleluya! Kwa tunasoma neno kwa kuwa neno ni ukombozi. Hilo ndilo litupasalo kutenda, jambo la kwanza. Hilo ndilo litupasalo kutenda, jambo la kwanza. Litupasalo kutenda jambo la pili ni ushirikiano. Jambo la pili yatupasayo kutenda, jambo la pili ni ushirikiano. Halo? Jamani, ni nini? Ushirikiano. Ushirikiano ni mawasiliano mema au mahusiano mema baina ya mtu na hususan jamii ya waaminiayo. Natazama mwili wa mwanadamu, wakati fulani unaweza ukaa barabarani, viungo jinsi vilivyo na ushirikiano. Unaweza ukaa barabarani na ukasikia sikio likasikia sauti ya pikipiki, lakini inapeleka taarifa kwenye ubongo. Ubongo wakati fulani unakuwa na mashaka kama ni mlio wa pikipiki kweli, si ndio eh? Lakini ubongo unaagiza jicho kwamba jicho nipigie kamera nirushie kama kweli ni pikipiki. Halo? Ndipo unageuza shingo yako kupiga picha kutumia jicho kama kweli ni nini? Ushirikiano wa viungo vya mwili. Ushirikiano. Ndipo Mungu anapotamani kanisa lake, maana kanisa linaundwa na sisi wenyewe tuwe na ushirikiano. Haleluya. Akili ikiwa imelala, viungo vyote havifanyi kazi. Ndio maana madaktari wanasema usile chakula kigumu wakati wa kufanyaje, maana utalazimisha mfumo wa mmeng'enyaji ufanye kazi wakati akili imelala. Utalazimisha mfumo ufanye kazi wakati akili imefanyaje? Ndio maana mtu aliyelala yawezekana hata asikii, maana sikio linatoa ushirikiano kwenye akili, maana hata jicho alioni, maana linatoa ushirikiano naam kwenye akili iliyolala. Ndipo Mungu anapotamani kanisa lake tuwe na ushirikiano. Kwa nini tufanye ushirikiano? Jambo la msingi sana kujiuliza kwenye maisha. Kwa nini tuwe na ushirikiano? Jambo la kwanza, kudumisha au kuwakilisha umoja ulioko mbinguni. Haleluya. Yohana 10:30 inasema, mimi na Baba tu, mimi na Baba tu. Yohana 10:30. Kwa hiyo tunapofanya ushirikiano jamii ya waaminiayo ili kudumisha umoja na kuwakilisha umoja ulioko mbinguni, kama vile mbingu zilivyoungana katika ukombozi, ndivyo Mungu anavyotamani sisi watoto wake tuwe na ushirikiano. Haleluya. Lakini kwa nini tufanye ushirikiano? Ili ulimwengu upate kusadiki. Haleluya. Yohana 17:21. Yohana 17:21. Ili ulimwengu upate kusadiki. Ndio.
Anasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu,
Inasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu.
ili ulimwengu upate
Oh, ili ulimwengu upate kufanyaje?
kusadiki ya kwamba wewe ndiwe ulionituma.
Ili ulimwengu uamini ya kuwa tunayemwabudu ni Mungu wa kweli, lazima tujaliane. Haleluya. Haiwezekani mwenzetu akapata shida ni shida yake. No, watu wanaoenda mbinguni ni walio na ushirikiano duniani, ni watu wenye ushirikiano duniani. Maana Mungu wetu anatamani tuwe na ushirikiano kwenye maisha ya imani. Mwenzako anapoumwa, je, habari unayo? Kama unayo, umemfikia? Mungu anatamani tuwe na ushirikiano ili ulimwengu upate kusadiki. Lakini kwa nini tuwe pia na ushirikiano?
Ili tutiane moyo. Haleluya. Timotheo, sorry, Wathesalonike wa pili sura ya 5 aya 11. Sura ya 5, sorry, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya 11. Ili tutiane moyo. Mwenzako anavyokata tamaa ya imani, unavyokuwa karibu naye, unavyokuwa upo karibu naye, ndivyo namtia moyo ya safari ya imani. Ndio.
Basi farijianeni na kujengana
Basi farijianeni na kujengana, kila mtu na mwenzake.
kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya.
Ndio. Kwa hiyo lazima tuwe na ushirikiano kwenye maisha. Kwa nini tufanye ushirikiano? Ili kutiana nini? Moyo. Ili kutiana moyo. Lakini kwa nini tufanye ushirikiano tena? Kufanya mazoezi ya kuishi mbingu mpya na nchi.
Mpya.
Ufunuo 19 aya 9 hadi aya 10. Ili kufanya mazoezi. Tutasoma aya moja tu, aya 9. Ufunuo 19 aya 9.
Aya 9, naye akaniambia, andika, heri wale walioalikwa karamu ya harusi ya Mwana-Kondoo.
Ndio. Naye akaniambia, andika. Ndio.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Heri walioalikwa katika karamu ya mwana kondoo. Hatuwezi tukaalikwa wote pamoja ikiwa tulichukiana duniani. Hatuwezi tukakaa kwenye meza ya rojorojo isiyokuwa na nyama kama tukufanya ushirikiano duniani. Ndio maana Amosi 3:3 anasema, yawezekanaje watu wawili wasiopatana wakatembea? Ushirikiano kwenye maisha ya imani. Lakini kwa nini tushirikiane? Kwa nini tushirikiane kwenye maisha haya? Kuonesha upendo halisi wa Mungu. Haleluya. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 aya 20 inasema kuonesha upendo wa nani? Wa Mungu. Jinsi Mungu alivyotupenda na jinsi Mungu anavyotupenda, na anatamani pia tuwe na umoja huo. Ndio.
Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, mwongo.
Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake, huyo ni nini? Kanisa, huyo ni nani? Yawezekana umekuja kwenye ibada na unamchukia ndugu yako na unabifu na mtu, wewe ni mwongo ati.
Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona
Ndio. Asiyompenda ndugu yake ambaye amemuona kwa macho, oh, haiwezekani kuwa na Mungu ndani ya maisha yake, ambaye huwezi ukamwona Mungu.
hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Wapendwa, mkitaka kwenda mbinguni, fanyeni mapatano kwenye imani yetu. Haleluya. Hakikisha mshiriki na mshiriki mna umoja. Hamwezi mkatengana na hamwezi mkachukiana ati mnaenda kukaa kwenye meza moja. Haiwezekani. Labda mbingu ya Morogoro peke yake ndio anaoenda wa kila aina. Hata kama ni mzambi unaweza ukaenda mbingu ya Morogoro. Asante kwa mbaraka wako wa mvua uliotupatia mchana wa leo. Tunapoendelea na mahubiri haya, uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu, amina. Ushirikiano ndio jambo ambalo la msingi kufanya kama jamii ya waaminiano. Na tumeona ya kuwa yeyote anayesema anampenda Mungu anamchukia ndugu yake, huyo ni nani? Je, unatamani kuwa mwongo? Mwisho wa wito katika somo hili, dhamiria kufanya mapatano na ndugu yako. Haleluya. Ili Mungu ajapo mara ya pili, basi uwepo sehemu anaosafiri kwenda mbinguni. Maana kama kuweza kukaa naye duniani, hata kwenye ile meza kamwe haiwezekani kukaa pamoja naye. Lakini jambo litupasalo kutenda la tatu ni huduma kwa jamii. Halo, kuhudumia jamii. Toka zamani Mungu alitumia taifa la wana wa Israeli au kanisa lake kutoa huduma kwa jamii. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 19 na ile aya 9 hadi aya ya 10. Mambo ya Walawi sura ya 19 aya 9 hadi aya 10.
19.
Aya 9 hadi aya 10. Neno la Mwenyezi Mungu linasema, na mtakapovuna mavuno ya nchi yenu, msivune kabisa kabisa pembe za shamba lako, wala usiyakusanye masazo ya mavuno yako, wala usikusanye masazo ya mizabibu yako, Wala usiyaokote matunda ya mizabibu yako yaliyopukutika, uyaache kwa ajili ya masikini na mgeni. Mimi ndimi Mungu wenu. Haleluya. Kwa hiyo toka zamani Mungu anawaambia wana wa Israeli, utakapolima shamba siku ya kuvuna, unapovuna usiokote yote, maana wako wahitaji ambao watapita katika shamba lako, huenda nao wataponea hapo. Swali ni kubwa ni kwamba, je, na sisi leo tuache mazao shambani? La hasha. La, bali tuweke bajeti kwa ajili ya wahitaji. Hello? Bali tuweke bajeti kwa ajili ya nani? Wako wahitaji duniani ambao nao waliumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Na huyo Mungu aliyekupatia ndiye aliyewanyima wao. Kwa hiyo Mungu anatamani akutumie wewe ili kuweza kuwasaidia watu wa namna hiyo. Hello? Kwa hiyo huduma kwa jamii ni moja kati ya sehemu ya kanisa la Mungu kufanya sehemu yake. Haijalishi awe mshiriki ama wa imani yako ama sio, hiyo ni sehemu yako katika maisha ya kumwamini Mungu wetu wa mbinguni. Ndio maana Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 na ile aya 21, kitabu cha Mathayo sura ya 19 aya 21.
Mathayo 19:21.
Ndio
Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, ukitaka kuwa mkamilifu,
neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu,
enenda ukauze ulivyo navyo,
nenda ukauze vyote ulivyo navyo, alafu wape wakina nani?
uwape maskini, Maskini,
Kumbe
nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
ndio. Ukitaka kumfuata Yesu anakwambia nenda uuze vyote ulivyo navyo uwape masikini, ndipo unifuate. Haleluya. Kwa hiyo huduma kwa jamii kwenye maisha yetu ni ya muhimu siku zote, maana Yesu anatambua uwepo hao watu. Ukisoma kitabu cha Luka 14 aya 12 hadi 14 kuna kisa hapo. Hebu mtu wa Mungu soma Luka 14 aya 12 hadi 14.
Neno la Mungu linasema, akawaambia, na yule aliyemwalika afanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, akawaambia, ndio, ndio, Moja, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali hao,
wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe
ili wasije wakafanya sehemu ya malipo
ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu,
Sikiliza hii, bali ufanyapo karamu waite masikini, vilema, viwete, vipofu,
waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki.
Ndio. Oh, haleluya. Kwa hiyo unapofanya sherehe yako, Mungu anaagiza ya kuwa, kwa lugha nyingine, usitoe nini? Kadi. Haleluya. Jamani, si ndio tafsiri yake? Usitoe nini? Kadi. Maana alika ambao hawawezi, ambao kesho hawawezi wakakulipa tena. Maana Mungu amewaleta duniani ili kusudi mimi na wewe tuguse maisha yao. Ndipo utakuwa na heri katika ufufuo ule wa kwanza wa watakatifu. Kwa hiyo ukitaka katika ufufuo wa kwanza wenye heri ni kugusa mahitaji ya watu. Haleluya. Kugusa mahitaji ya watu. Kugusa mahitaji ya watu. Juzi hapa tulibatiza mtu mmoja kule mbele, naye ni muhitaji mno. Ni muhitaji sana. Na kwa kuwa ni muhitaji, basi nikamweleza anayehusika na hicho kitengo. Na muombea na kuombea kwa Bwana utekeleze, maana ni muhitaji kweli kweli. Maana ni sehemu ya wajibu wetu. Haleluya. Sikia, siku moja nilikuwa nimelala nikaota. Mungu akaniletea watu wawili, watoto wawili kabisa, takriban miaka miwili kama sio mitatu, wako porini wanateseka. Kwa kuwa mimi nimetokea jamii ya ufugaji, katika hiyo ndoto niliota nachunga ng'ombe wakiwa wako mbele ni wengi na wapeleka nyumbani. Basi hiyo sehemu ni porini kabisa, nikakuta watoto wawili ni mapacha wenye miaka mitatu kama sio miwili. Chakula chao waingie mjini wakaibe waje wapike. Jamani, hiyo ni ndoto. Hello.
Swali nilipoamka ni wakina nani? Hiyo ni kama miezi kadhaa iliyopita huko nyuma. Lakini baadaye Mungu akanionyesha hao watu katika uhalisia. Siwafahamu, hanifahamu. Ni wako kule Kagera, sijawahi kufika Kagera wala siwafahamu hata sura. Akaniunganisha nao kwa mahali nilipoweza, basi nikawasaidia. Lakini ni wahitaji kweli kweli, nao ni wawili tu, ila sio wa miaka ile niliyoota. Halo, ila ni wawili pia. Kwa hiyo Mungu anachotamani kugusa maisha ya watu. Haleluya! Maana Mungu amewaweka duniani ili kusudi mapenzi yake yatimizwe. Sio kila muhitaji amependa kuwa hivyo. Namkumbuka yule aliyekuwa mahali fulani, wanafunzi wakamuuliza, je, ni nani aliyetenda dhambi? Je, ni wazazi wake ama ni yeye? Akasema hapana, yote haya ili mapenzi ya Mungu yafanyaje? Hao nao Mungu amekuita wewe ili upate kuwahudumia. Wapendwa, katika kitabu kile cha Matendo sura ya 9 aya 36 hadi 42 kipo kisa cha mtu mmoja maarufu ambaye mnamfahamu pia. Anaitwa Tabitha au Dorcas au Paa, yote haya ni majina yake, ni tafsiri mbalimbali. Hebu soma mtu wa Mungu hapo katika kile kitabu cha Matendo sura ya 9 aya 36 na kuendelea.
Aya 36.
Ndio.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa,
Mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha,
jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa.
ndio,
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
ndio,
Ikawa siku zile akaugua, akafa.
ndio, Akafa.
Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani.
Ndio.
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
ndio, ndio,
Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Mstari wa 40.
40.
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka.
Ndio.
Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Unaweza ukaishia hapo. Mmoja, huyu mtu alikuwa ni mwanafunzi wa nani? Jamani, tuko pamoja? Alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa anamtumikia Mungu. Ndio maana unapompokea Kristo anakuita kuambia kupasayo kutenda. Ndio maana jambo la kwanza alikuwa ni mwanafunzi, lakini alifanya matendo mema na kutoa sadaka za hiari. Haleluya. Sadaka za hiari ni kuwahudumia wahitaji hawa. Lakini huyu Dorcas naye akafa au usingizi wa mauti. Haijalishi uwe mwovu ama mtakatifu, usingizi wa mauti ni matokeo ya dhambi aliyotenda wazazi wetu mwanzo. Lakini habari njema ni kwamba hivi siku ukifa watasemaje? Je, huyu alikuwa mzigo katika jamii au wataonyesha kanzu na zile ulizokuwa unawashonea? Mungu anachotamani ni kuwa wako wahitaji ambao anatamani atutumie sisi ili kuwahudumia. Sikia, Mungu anapokupa mali anategemea vitu vitatu. Jambo la kwanza, kubariki kazi yake. Halo, kubariki kazi aidha kwa kutoa zaka na sadaka, aidha kwa kuchangia kanisa, lakini pia anategemea kupitia hiyo kazi au pesa ili uweza kunufaika kwa ajili ya familia yako. Lakini jambo la tatu, ili uweza kubariki wenye mahitaji. Halo, wenye mahitaji. Kwa hiyo Mungu wetu ndio maana akasema Yesu katika kitabu cha Mathayo 25 akitoa habari za kwamba nalikuwa na njaa, nalikuwa muhitaji, nalikuwa gerezani, nalikuwa mahali fulani, nanyi mkaja kuniona. Ndipo watakatifu akasema, Bwana, ni lini ulikuwa mahali hapo tukaja kukuona? Yesu akasema, kadiri mlivyotendea mmoja wa hao wadogo ndivyo mlivyotendea. Wapendwa, ili tupate ufufuo ule wenye heri, lazima tuguse maisha ya watu. Haleluya! Ukitaka kubarikiwa, bariki watu.
Hauwezi kuomba baraka za Mungu ili hali wewe ni mchoyo, na Mungu hawezi kukupatia kama hawezi kukupatia. Hilo ni jambo namba 3 ambalo litupasalo kutenda kwenye maisha ya imani. Jambo la 4 litupasalo kutenda ni kupeleka habari njema. Haleluya. Ni kupeleka habari. Katika nukuu ya kitabu kimoja, Kesha la Asubuhi, Yesu jina lipitalo majina yote, Novemba 7, 2023, ule ukurasa wa 132. Nukuu inasema, kanisa linaloweza kupata mafanikio katika huduma ya Bwana lazima lifanye kazi kwa kujituma sana. Washiriki wake hawapaswi kuruhusu shauku yao ya kazi legee. Malaika wa mbinguni wako tayari kutoa ushirikiano na wakala wa kibinadamu kusongesha kazi mbele. Yesu jina lipitalo majina yote, nukuu inapatikana hapo. Kwa hiyo Mungu anachotamani tufanye kazi yake. Haleluya. Ili kusudi wengi nao wamjue Yesu, kwa sababu watu wako kwenye dhambi, kwa sababu watu hawajui ukweli. Yawezekana hata yule jirani yako anachojua tu unasali Jumamosi. Yaani hicho tu ndio huenda anachofanyaje, kwamba huyu anasali Jumamosi bwana. Ila habari ya wafu hajui, habari ya sabato ya kweli hajui, na wewe uko mahali pale. Unadhani yeye kwa kujua unasali Jumamosi inatosha kujua ukweli? Bado kazi tunayo wapendwa. Swali kubwa ni kwa nini tupeleke injili? Kwa nini tupeleke habari njema? Ziko sababu za kupeleka habari njema. Katika tunapopeleka habari njema, kwa nini tupeleke habari njema? Ili kuwafundisha yote tuliyoamriwa. Haleluya. Ili kuwafundisha yote tuliyofanyaje? Katika kitabu kile cha Mathayo 28 aya 20 anasema, na kuwafundisha yote niliyoamuru ninyi. Kwa hiyo tunapokwenda kupeleka habari njema, wafundishe watu yote ambayo tumefanyaje? Tulioamriwa. Ikiwepo habari ya ubatizo wa kweli, ubatizo ya kuwa ubatizo wa kweli ni wa maji mengi, wala sio maji kidogo. Ukiwafundisha habari ya hali ya wafu, ya kuwa mtu aliyekufa hajui jambo lolote, bali anasubiri ufufuo wa nani? Kuwafundisha yote aliyotuamuru Bwana. Lakini kwa nini tupeleke habari njema? Ili kuleta nuru ulimwenguni. Haleluya. Maana giza, dhambi ni giza. Tunapopeleka habari njema, tunapeleka nuru. Ndio maana Mathayo sura ya 5 aya 14 inasema ninyi ni nuru ya nini? Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Lakini kwa nini tunapeleka habari njema? Ili kusudi kurejesha sura ya Mungu kwa wanadamu. Maana mwanadamu alivyotenda dhambi akatoka uwepo wa Mungu, akatengwa na Mungu wetu wa mbinguni. Kwa unapomwambia habari njema, ili iwe connected na Mungu wetu wa mbinguni. Lakini kwa nini tunapeleka habari njema? Ili kuleta chakula kwenye njaa ya kiroho. Kama Amosi 8 aya 11 anasema, tazama siku zinakuja nami nitaleta njaa, na hii njaa si ya kukosa chakula wala maji, bali ni njaa ya chakula cha neno la nani? Na Yesu anasema mimi ndiye chakula cha uzima. Katika Yohana 6 aya 51 na ile 48, mimi ndimi chakula cha uzima. Kwa tunapopeleka habari njema kwa watu ili wapate chakula cha kiroho, kwa sababu watu wamekosa habari njema. Mtu anamwambia tu njoo uchukue maji ya upako. Wapi nguvu ya Mungu itakaa kwenye maji? Wapi nguvu ya Mungu itakaa kwenye chumvi? Ikiwa nguvu yako haiwezi kukaa, habari gani ya nguvu ya Mungu? Ni kwa sababu ya njaa ya neno la Mungu katika ulimwengu. Lakini kwa nini tupeleke habari njema? Ili kutangaza tabia ya Mungu wetu wa mbinguni, ambayo ni sheria takatifu ya Mungu wetu. Haleluya. Hayo ndiyo tupasayo kutenda kwenye maisha yetu. Nawe uko mahali hapo nasema, Bwana nisaidie, uliponiita kuwa sehemu ya jamii yako, naam umeniambia nipasayo kutenda. Nitakuwa na awamu 4 ya wito. Utasimama tu mahali ulipo. Na unasema, Bwana, kwa kuwa nimesikia nipasayo kutenda jambo namba 1, kusoma maandiko na kuyaishi. Nami leo nimetambua ya kuwa neno lako ndio nuru kwenye maisha yangu. Unatamani kulifanya neno la Mungu Iwe sehemu ya maisha yako. Unaweza ukasimama unasema, Bwana nisaidie niwe naishi katika nuru yako, niongozwe na maandiko yako, maana tunaishi kwa neno la Mungu, sio kwa maneno ya wanadamu. Unasema ndio hitaji lako, simama niombe pamoja nawe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, watoto wako wameitikia wito wako, wanatamani kufanya wito wa neno lako uwe sehemu ya maisha wao. Ukawabariki sasa kwa jina la Yesu, amen. Mnaweza mkaketi. Wito wa pili unasema, Bwana kweli nimegundua ilipasalo kutenda jambo namba mbili ni ushirikiano. Nao walikuwa vita na mtu fulani, na huenda wote ni wasafiri wa kwenda mbinguni, lakini mlikuwa hamuelewani, mlikuwa hampatani bado, na unatamani Bwana leo arejeshe ili umrudie Mungu wako kwa kufanya upatano na rafiki yako. Ikiwa ndiyo ombi lako, unasema Bwana, natamani kufanya upatano na mtu fulani, natamani tuondoe tofauti, natamani Bwana tuwe sehemu ya jamii, maana sisi tutaishi pamoja katika mbingu mpya na nchi mpya. Ikiwa ndio ombi lako, simama tuombe pamoja nawe. Unasema Bwana, natamani, ila amka kwa kudhamiria, usiamke kwa sababu wengine wameamka. Unatamani kufanya mapatano na mtu fulani, maana hutaiona mbingu kama utamchukia mtu dunia hii. Baba yetu na Mungu wetu, watoto wako wamesimama hao, wanatamani kufanya mapatano na mtu fulani. Upatano huo Bwana ukalete kutokea mbinguni, ili ujapo mara ya pili tuwe sehemu ya ufalme wako, katika jina la Yesu, amen. Wito wa tatu unaambatana na wito wa nne. Wito wa tatu unaambatana na wito wa nne. Unasema Bwana nisaidie, natamani niwe sehemu ya kubariki watu wengine kwa chochote utakachonipatia, hata shilingi 1000 tu inaweza ikaokoa maisha ya mtu. Lakini Bwana umetupatia kazi takatifu mikononi mwangu kupitia karama utakayoweka, enza ya uimbaji, enza ya kuhubiri, enza ya kufundisha. Natamani niwe sehemu ya kazi yako. Unatamani ndio ombi lako, unasema Bwana kutumie vema enzi za uhai wako kufanya kazi ya Mungu, maana wako wanaofia dhambini. Kila siku tunazika watu katika dhambi, na nuru hiyo unayo wewe, na unasema Bwana nisaidie niwe sehemu ya watu wanaopeleka habari njema, na niwe sehemu ya watu wanaohudumia jamii. Ikiwa ndio ombi lako, ndio wito wa mwisho, unaweza ukasimama pia. Unasema Bwana nisaidie. Huu ndio wito wa mwisho. Tumepewa kazi takatifu, kazi ambayo Mungu ameiacha kwetu, kazi ambayo malaika watakatifu wangeweza kufanya, lakini Mungu wetu kwa utukufu na ashukuriwe ametukabidhi kazi mikononi mwetu. Mzee Shirima atakwenda kuomba kwa ajili ya watu wa namna hii katika mchana wa leo.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante Baba Mtakatifu kwa maneno yako ya uzima ambayo tumeweza kuyasikia asubuhi ya leo kupitia kinywa cha mtumishi wako. Baba Mtakatifu, tunakuomba pale ambapo tumepungua tukapate kurekebika kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Mahali pengine umetubariki vitu lakini tumeshindwa kuvitoa kwa ajili ya kazi yako. Mahali pengine tumeshindwa kutoa mali zetu kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Oh Baba Mtakatifu, naomba ukatusamehe yale yote ambayo umetubariki kwayo. Hebu katusaidia kaweze kufanya kazi yako, tukaweze kufanya kazi yako, lakini pia na kuwabariki wengine. Kila mmoja wetu katusaidie kufanya hivyo na kuzidi, kwa tunaomba na kuamini katika Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Bwana awabariki sana.